Mimi nilikutana naye kwa wakati Lamata ameenda kulisha ile, mnakumbuka Lamata kuna kipindi aenda kulisha kwa watoto wa kansa, walionyonyoa vipara watu. Kipindi kile ndio nilionana naye wakati wapo kwenye kampeni. Lamata wapo kwenye kampeni ya ile kansa kwenda kutoa misaada. Nilikutana naye akaniambia napenda sana utangazaji wako. Napenda sana kipindi kile wakati ananifuatilia hivyo, alikuwa ananisikiza kupitia Clouds. Akawa anasema napenda pale unavoteta unanogesha nogesha. Lakini mara ya pili nikaja nikakutana naye nilivyoitwa na ule Azizi. Kuna promo tulifanya na Azizi, nikakutana naye akaniambia, Mwijaku unaangalia, una focus sana na maisha. Nimeambiwa upo Crown. Nimeanza kufuatilia. Baadaye akaniambia naipenda ile segment yako ya Wawau. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kama shabiki, yani mimi yeye alifanya mimi kama big fan wangu, lakini mimi nilikuwa namuona kama mama. Ni mtu ambaye anapenda ucheshi. Kwa hiyo mara ya mwisho tu aliniambia tunapenda Wawau, umeanzisha wakati sahihi. Vijana wanapenda Wawau. Basi nikamwambia endelea kusikiza Crown, endelea kusikiza kipindi cha jirani. Hiyo ndio kubwa nilichomwambia, lakini sikupata muda wa kukaa kuzungumza sana kwa sababu niliogopa. Kuna kipindi picha zake zilitembeaga wakati anaonyeshwa alipungua sana. Nikatamani kuuliza kuna changamoto unapitia, lakini binadamu tumeumbwa na haya, ni mzazi wangu. Nilikuwa naamini kama ana changamoto angeweza kuniambia mwanangu, hebu nitazame hapa. Kwa hiyo kwa imani yangu niliona haya, lakini natamani ningemuuliza siku ile, labda mama una changamoto gani? Nisingeweza kuepusha kifo, lakini ningeweza kutia mchango wangu kidogo. Lakini all in all, Mwenyezi Mungu amemuita, sisi wote tutarejea kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kumuombea dua. Na hii niwaambie ndugu zangu waigizaji, anapotangulia mtu tumuombee mema. Tuposti kama tunataka tuposti vile vitu vyake ambavyo ni vizuri, vyema, ambavyo vinaweza vikaleta tija kwa jamii. Ila ombi langu la mwisho, misiba mingi ya Bongo Movie watu wa Bongo Flava wanakuwa wachache kuhudhuria. Lakini misiba mingi ya Bongo Flava, Bongo Movie wanakuwa wa kwanza kuhudhuria, wakiongozwa na Steve Nyerere, kina Lamata, kina nani, huwa wanafika mapema. Niko China nafuatilia, je, wale watu maarufu wa Bongo Flava watakuja kuwashika mkono wenzao? Kwa sababu kuja hapa hauji kwa sababu ya Lamata, hauji kwa sababu ya Grace, unakuja kwa sababu ya tasnia ya Bongo Movie kuifariji. Hauji kwa sababu ya Grace Mapunda, hapana. Unakuja kwa sababu kuwapa moyo wale Bongo Movie. Lakini siwaoni wasanii wa Bongo Flava kuhudhuria. Sijui labda kesho kwenye maziko watakuja, lakini walipaswa kuja kuwashika mkono kipindi hiki
Hiki unachokisema Steve Nyerere katoka kukipigia kelele sasa hivi na kuwataka wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava kujitokeza kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Movie, lakini Bongo Movie kwenda kwenye misiba.
kabisa. Na mimi natia wito. Na mimi natia wito hapa. Naomba viongozi wale ambao wanasimamia magroup, Harmonize mpaka saa 2 kamili nimuone hapa. Mwambino mpaka saa 2 kamili nimuone hapa. Mfalme najua alikuwa safarini anakuja, lakini naye namuomba saa 2 awepo hapa. Na sio ombi, tuje tuwafariji hao watu. Beba timu yako. Kama wewe huwezi kuja, toa authority kwenye timu yako, gang yako unayoiongoza, nendeni. Kings Music, Konde na Wasafi watoke wawakilishi wao waje kuwafariji. Unapomuona mwenzako unapata ahueni ya nafsi, unaona kumbe tuko pamoja. Ahueni ya nafsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa na maswahaba, sahaba mmoja alikuwa amefiwa, lakini kukaa na amri, watu wanatakiwa kwenda kupigana vitani. Watu wakasema twende tukapigane vitani ili tufe tukiwa mashahidi. Lakini Mtume akairisha group la second phase kwenda vitani, kwenda kumfariji mtu. Angalia, ameahirisha vita ya phase ya pili, vijana wasiende kupigana kuuhami Uislamu tena. Walikuwa wanakwenda kupigana na jeshi kubwa la Abu Jahali. Mnamjua Abu Jahali alivyokuwa na nguvu. Alikuwa anakwenda kupigana na jeshi kubwa la Abu Jahali, akasema hapana, twendeni tukamsitiri, tukampe pole ndugu yetu. Kumbuka kuna vita unapigana na makafiri, lakini mwenzenu amefiwa na mkewe. Akasema hapana, twendeni tukamfariji mwenzetu. Faraja ya binadamu kuwaona watu wako wa kila siku inaleta tija kwenye maisha. Kwa hiyo niwaombe Bongo Flava wajitokeze mpaka saa 2 tuwaone hapa. Sioni Barnaba. Yaani kuna wasanii siwaoni, sijajua wamekwama wapi. Sijajua tatizo liko wapi, au ndio kwa sababu hawa ni Bongo Movie alafu sisi ni Bongo Flava. Huu mtihani mzito sana, lazima tubadilike. Lakini kikubwa nitoe pole kwa Bongo Movie. Mimi mwenyewe ni Bongo Movie, najipa pole kwa msiba huu. Tumeondokewa na nguli, tumeondokewa na mama, tumeondokewa na mlezi, tumeondokewa na mshauri, tumeondokewa na role model hasa wa mabinti zetu katika tasnia ya uigizaji. Hilo ndio kubwa niseme, niwape pole Bongo Movie.
Sasa Mwijaku, kwenye pole hizo pia Wewe upo katikati ya influencer wa shughuli nyingi sana, wasanii, wafanyabiashara na kila mtu. Pengine kwenye huu msiba labda tunapata funzo gani kuhakikisha kwamba Mwijaku kwenye katikati yako uliposimama, kuhakikisha utakuwa uko sawa na kila mtu, kuepusha migogoro? Maana kadri msiba unapotokea kuna kauli watu wanasema tupendane, tuwe tunajuliana sana hali, na tasnia inakuwa ina mabifu sana hii. Tuepushe hili swala siku ya bifu iseme da amekufa lakini bado hatukusameheana.
Na hilo ndio kubwa. Wanasema sisi Waislamu tunasema msiba ni mawaidha. Haya ni mawaidha tunapata sisi ndani ya msiba huu. Unajifunza nini? Manake leo amepostiwa Grace, kesho huenda mimi, kesho kutwa ukawa wewe. Angalia comment zinazo comment pale. Je, wewe ukifa utazungumzwa hivyo? Mimi nikifa nitazungumzwa hivyo? Kula al-amalu binnia, chochote unachofanya fanya kwa nia yako. Sisi Waislamu tunasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya nafsi. Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya nafsi. Atakuwa hahuna, hiyo ni fi'lu madhi mabni ala al-fatha ala al-akhir. Sio kitendo cha kuamrishwa, ni kitendo cha wewe kutekeleza wajibu wako, ni fi'lu madhi. Atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Mimi nikisema nakupenda alafu nidanganye, labda nakuchukia alafu nidanganye nakupenda, najidanganya nafsi. Ukinikosea nataka nikwambie wewe Global umenikosea, wewe utaniomba radhi, tunaisha. Kikubwa ukipata bahati ya kumsamehe mtu ukiwa hai, msamehe. Na ukipata bahati ya kumwambia mtu amekukosea akiwa hai, mwambie. Na ukipata bahati ya kulipa deni ukiwa hai, mtu anayekudai mlipe. Na ukipata bahati ya kumdai mtu unayemdai, mdai kabla hajafa. Mdai. Mtume Muhammad alizuia maiti ya sahaba isizikwe mpaka deni lake lilipwe. Na ndipo hapo kipindi hiko Mtume Muhammad akasema basi kuanzia leo Muislamu yote atakayekufa akiwa na deni nitalipa mimi, akiwa na mali atakula yeye na familia yake. Kwa nini? Ni mtihani mkubwa kumzika mtu au wewe kuhakikisha maiti inazikwa unaidai na nafsi yako haijaridhia kumsamehe. Ndio maana tukipata bahati ya kuomba msamaha, bwana siwezi kulipa ili deni, mwambie mtu akiwa hai, ndugu yangu nimekukosea, naomba unisamehe. Mwambie mtu ukiwa hai, umeniuzi wewe, umeniuzi, naambie nikiwa, nisisubiri umekufa. Hatujui kesho. Mimi natoka hapa nakwenda nyumbani, uenda nyumbani nisifike. Kakutana na mtihani njiani, kaanguka katangulia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuomba msamaha, ombe msamaha. Nimependa, nimeona Esha Buheti na Shilole kupitia msiba huu, elimu ya msiba wamepatana. Sasa wasipatane kinafiki. Wasipatane kinafiki. Ayatu munafiki thalatha. Ayatu munafiki thalatha. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba. Kwanza anapotoa ahadi atimizi, lakini analoongea anaongea uongo. Kwa hiyo pale wasipatane kinafiki, wapatane kitakwa kabisa ndani ya nafsi zao.
Wewe umeionaje hiyo? Itakuwa ni kinafiki au
Nafsi yao. Ndio maana nilisema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo wake. Najua Shilole mnafiki, Esha Buheti mnafiki. Kama watataka kuishi kwenye unafiki sawa, lakini kama wanataka kuishi kujua kesho anakufa, waache unafiki. Wote wanaishi kinafiki. Shilole ni mnafiki mkubwa, Esha Buheti ni mnafiki mkubwa. Sasa wasiishi kinafiki kwenye msiba. Wapunguze kuishi kinafiki kwenye msiba. Na wewe nakuonya, umeanza kuposti video, vitovu viko wazi. Zile video zitakuja kupostiwa ukifa. Sasa je, utataka tukudefine vile tunavyokuona kwa zile video? Nimeona Chege amekupost. Kitovu kiko wazi. Jua kesho ile video itapostiwa. Sasa ukiwa umetangulia mbele haki, afu video ile ndio nasema rest in peace mtangazaji. Badilika. Bado binti mdogo na future kubwa, sawa?
Mwijaku, linapokuja swala la msiba ni mawaidha, si ndio? Lakini kwa wale watu ambao wanakengeuka sasa na kujisahau kwenye kumrudia Mwenyezi Mungu, unawaambia nini watu kama hao ambao wapo kwenye tasnia pia?
Mimi niwaambie, ukiwa na afya ndio muda mzuri wa kufanya ibada. Sisi Waislamu tunaamini ibada ya mtu ambaye ana nguvu, kijana kama mimi, ni maradufu kuliko yule atakayefanya ibada akiwa mtu mzima. Kwa ukiwa na nguvu yako mkumbuke Mungu. Hata sekunde tatu. Waislamu tuswali, tusameane, tutoe sadaka, tusaidiane. Wakristo tupendane, tuhudhurie kanisani, tutoe misaada. Fanya jambo jote jema, wallahi utakuja kulipwa kwa wema. Nani asipenda kutangulia mbele ya haki akakutana ukapokea na mahururaini nywele mpaka zinaanguka chini? Nani asipenda?
hakuna?
Miongoni mwa ishara yako unaenda peponi au mbinguni ni namna pale utakapozikwa kaburini.